Katika kura za maoni katika majimbo mbalimbali kuna stori ambazo ziliwaacha hoi wajumbe. Mimi kama mimi siwezi kuisahau stori kutokea kule mkoani Kilimanjaro, hii ya mzee Mwaliko ambaye yeye alisema ikitokea akipitishwa kuwa mgombea wa CCM, kwanza mlima Kilimanjaro atauwekea pazia, atatengeneza noti ya 50,000 ya JPM, lakini pia ataruhusu masuala ya kupaa na ungo. Yako mengi mzee aliahidi. Kikweli nilibaki hoi. Ilinifanya niwe na interest ya kutaka kujua mzee kwa nini anayasema hayo. Tumempata kwenye interview. Huyu hapa anatuelezea kutokea mkoani Kilimanjaro.
Jina langu ni Chief Omar Mwaliko, mimi ni msanii wa kimataifa na taifa.
Sawa sawa. Watanzania wanataka kufahamu kiundani zaidi zile hoja ambazo ulizisema pale wakati unajinadi wakati unataka ku
Asante, asante. Hoja nilikuwa natafuta, nilisema kama kweli Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata rais mzuri, kitu cha kwanza nilichokuwa nataka ili heshima yake na iende vizuri, lazima itengenezwe noti mpya ya shilingi 50,000 au ya shilingi 100,000 au 1,000,000 ambayo kuonesha anachokifanya. Sasa sisi kama ni mascientist, maartist, na sisi tunataka tutoe shukurani nyingi kwake kwamba je, viwanda vitakapokuwa vingi, shida itakayotupata hatutakuwa na watu. Itatubidi serikali ifanye bidii, wanawake wote wa Tanzania wapitishwe katika chombo chenye kuweza kuwafanya waweze kuzaa watoto wengi, ili wagumba
Sasa ulisema wagumba utaweza kuwatetea wagumba. Unawatetea kinamna gani sasa na ishakuwa ni wagumba?
kuwatemea wagumba. Wakati tutakapoingia kwenye vyombo vya kisayansi, inawezekana pia pakatokea dawa ikiweza kuwatibu na wakawa wanazaa. Na ndio neno la kwanza. Na neno la pili nimezungumza kwamba Wizara ya Utamaduni inahusika.
Wizara ya Utamaduni.
Halafu tulikuwa tunataka serikali mpya ikiundwa, lazima nijaribu kuzungumza na Mheshimiwa Rais wa nchi yetu, kwa sababu ni muungwana. Lazima watu wote wasiokuwa na kazi walipwe mishahara kila Jumamosi.
Watu wasiokuwa na kazi walipwe mishahara kila Jumamosi
Jumamosi, kwa sababu ni taifa lilioendelea hasa Tanzania na uchumi wa kati.
na uchumi wa kati.
Mtu asiokuwa, ili wapunguze shida na matatizo ni wengi. Na mabinti baada hapo, wizara husika ya utamaduni, ninachotaka kukifanya ni kufanya mobilization itakayotusaidia wapi tutapata watu. Tukipata wamama wakawekwa katika safu nzuri ya kiheshima, watatuzalia watoto wale ndio watakuja kufidi sehemu zote hizi za viwanda. Lakini mmeweza kufanya viwanda vikawa wingi, alafu hatuna watu kadi kazi zetu kukodisha mataifa mengine kuja kufanya.
Sawa chifu, lakini pia ukasema wachawi utawasafisha wachawi wote.
Na jambo lingine la kufanya, lazima tukubali, tutapenda usipende, wizara husika lazima tufanye mobilization ya kuwapata wachawi na walogaji, tunaweka pamoja, tunafanya research ili tupate dawa na mambo mengine ya lazima. Pia mpango wa nchi, siku moja inaweza katokea vita, petroli tutakosa, lakini watu wanaweza karuka kwa vyombo vingine kwenda Dar dakika 15, kwenda Nairobi, London, kitu kama hicho.
Watu walikuwa wanasema utawasafisha wachawi, wakafikiri labda wachawi wachomwe moto na nini, kumbe tutawatumia kwa tansi ya teknolojia.
Hapana, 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 tutawatumia. Na ndio ni very science ya kisasa. Hata kama tunataka kusafiri kama hizo tunakwenda angani, tunakwenda hata mbingu ya kwanza, ya pili mpaka ya saba, lakini kwa vyombo vyetu vya kitaalamu vya Kiafrika, African science.
Ukasema unataka kuibadilisha Moshi, yani kwamba ukipewa jimbo hili jina la Moshi utalitoa kwa sababu gani?
Mimi nikipewa jimbo nitalibadilisha, litabadilika jina la Moshi tutaliondoa na mipango yote itakwisha. Na jimbo hili hili ndio tutafanya experiment kila wiki, watu wapokee mshahara, wasiokuwa na kazi, walio na kazi, itafanyika formality ya kufanya shughuli ziende vizuri.
Ungeita jina gani labda kama ungepata jimbo hili hapo ungeliita jina gani?
Hili jina la Moshi ningeweza kutoa jina lingine, lakini kwa sababu bado tutalifanyia research, nina imani kabisa tutapata jina zuri na litakuwa ni mfano bora katika mkoa wa Tanzania.
Kuacha Moshi.
Moshi onekane ni mji mpya na wenye maridadi na kila kitu.
Lakini jina haukuwa nalo bado pale wakati unasema.
Jina nilikuwa nalo, lakini sikutaka kulitaja mapema.
Ni jina gani hilo?
Oh, hilo ni siri yangu, mtakuja kulitaja wakati nikiitwa. Haswa ni yangu, kama nitapata nafasi ya kwenda kuzungumza kwenye bunge nikalipasua pale pale na watu wakalielewa.
Lakini mlikuwa mnasema wagombea wote ambao mmetia nia kugombea jimbo la Moshi mjini hapa kwamba Atakayepata tutamsapoti kwa moyo wetu mmoja na kwa nguvu moja na kwa mawazo pia. Kwa sababu gani usishare na sisi hilo jina? Pengine president akalisikia akaona kweli linastahili jina hili kuwa
Kwa sababu jina la Moshi kutokana na miaka yote tulikuwa tunagombania jimbo hili ni kwamba CCM ilikuwa inashindwa. Lakini sio kwamba inashindwa, ni wana CCM wenyewe wanacheza mchezo wa rushwa na hongo, ndio maana likapotea. Sasa kuangalia CCM tuko wengi kuliko vyama vingine. Hilo jina litaandikwa jina ambalo litatafutwa la kiasili.
Na wewe ni chief, umesema ni mtu wa sanaa, ni jina gani?
Mimi ni hilo jina nipe muda nikilitoboa najua litafuatiliwa sana. Na
Watu wakasema labda eti mzee anataka kujipa jina lake mwenyewe kwa sababu alishawahi kuchukua fomu mara kadhaa kadhaa akakosa.
nia na shabaha yangu ni kutaka kumwomba rais wa nchi akubali Wizara ya Utamaduni ijitenge, tuwe na Culture Ministry, alafu tuwe na wizara inayohusika na mipango ya habari iende waziri mkuu au kwa rais, michezo iende wizara ya michezo ya elimu, utamaduni ubaki originality. Alafu pia majina yetu tulionayo yote ni aina ya Kiarabu na namna ya Kizungu, yote yaondoke, tubaki na majina yetu. Kwa mfano kama hapa Uchagani kuna kina Ndemasi, Nderingo,
Lakini unaitwa Umar mzee.
Mimi Umar hili nimelipokea kwa ajili ya kubatizwa, lakini jina langu mimi naitwa Chief Omari Mwariko Mhela Mwana.
Sawa sawa, Umar, ukamaliza kabisa pale uliposema kwamba unataka kuweka mlima wa Kilimanjaro pazia. Kwa sababu gani uweke mlima wa Kilimanjaro pazia? Watanzania wanajua.
Nilikuwa na maana kwamba ili tuweze kuzalisha pesa za kigeni, tukiupiga pazia huu watu hawataweza kuona, ile watakwenda kwa kuomba ripoti na tutalipia na itatusaidia kupata pesa za kigeni. Ndio, na tutafanya mambo mengi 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 sana. Jambo la kwanza ambalo tutakalofanya, wanawake wote wa Tanzania watakusanywa kila sehemu kila sehemu. Tuangalie wale wamama ambao ni wagumba, watafanywa research ihakikishe kama hawana hicho kitu. Na wamama wengine ambao wako sawa, tutaiomba serikali ifanye mpango wa kuwapata wamama hawa wazae ili tuweze kufidia, kwa sababu huko tunakoenda na hakika kwamba mambo yatakuwa makubwa na tutakuwa wachache si Tanzania.
Sawa sawa. Sawa chifu, umesema kwamba president ungekuwa na uwezo, rais wetu wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Joseph Magufuli angewekwa kwenye noti ya 100,000 au 1,000,000 au 50,000, kwa kuna noti yake ili kuweza kumwenzi kama ambavyo tunamwenzi baba wa taifa. Sasa nataka unielezee mambo matano, uniambie mambo matano ambayo unaona ameyafanya president kwenye hii awamu ya 5 mpaka anastahili kuwekwa kwenye noti ya 100,000.
Jambo kitu cha kushangaza ambacho amekifanya ni kuanzisha kitu ambacho ni kipya na ni kigeni, kwa sababu 85% wa Tanzania ni literate people, lazima ujue hivyo. Lakini mambo ya kuleta reli, mambo ya ndege, mambo ya nini, kwa hiyo hatujui tutampa nini. Hata ukifanya basi bora tumpe heshima ya aina yake, na ni noti ambayo itamuonesha hata maisha yake itakuwa inazunguka hadi mwisho, kwa sababu itakuwa ni moja kama heshima ya taifa.
Ukimsikia mtu anasema kwamba Rais John Pombe Joseph Magufuli aongezewe muda atawale Tanzania, iongoze Tanzania miaka yote, unamwambiaje mtu
Mimi nilikuwa na hakika kabisa mwenendo anaokwenda yeye, ilikuwa kuna haja kupoteza pesa kupiga piga vyombo, yeye angeendelea mpaka mwisho,
mpaka ataposema hapana?
mpaka seme mwisho. Na pia sisi kama utamaduni tunatengeneza vyombo vya utaalamu vya kumlinda yeye sasa asiwe anapata shida, maana najua kuna uadui unakuwa mwingi, na vyombo vile ni vya automatically, ni vyombo vya African science, ili tuweze, kwa sababu amefanya kazi nzuri sana sana sana, tunamwombea umri mrefu na tunamwombea alindwe zaidi, na mambo anayofanya sisi tunatoa shukrani kubwa sana.
Sawa sawa. Sasa kwenye kura ambazo Watanzania wamekupigia wanachama wa CCM, wajumbe, umepata kura ngapi?
Ndio.
Watu wanataka
Wamenipa moja. Wamenipa moja, labda ndio moja ya kwanza. Sasa sijui kama ni moja ya kushindwa au ni moja ya kwanza, lakini
ni mara ngapi unagombea?
hii ni mara ya tatu.
Unatia nia?
Mara ya tatu.
Mara yako ya kwanza kutia nia ulipata kura ngapi?
Siwezi kukumbuka. Siwezi kukumbuka.
Lakini haujawahi kutokupata kura kabisa.
Nilishawahi kupata mara mbili mara tatu.
Hujapata kabisa yani.
Yaani kuingizwa katika kwenye nani hapa nilikuwa nashinda.
Ukapata sufuri yani.
Hapana, nilikuwa napata sufuri, siipate hata siku moja. Lazima nipate namba ya kwenda juu.
Asante sana kwa muda wako mzee.
Nashukuru kwa kuzungumza na nyie na pia asanteni sana.
Asante sana.
Mungu awabariki.
Asante sana. Hii ni Ayo TV na hizi hapa ni update za mkoani Kilimanjaro.